Ya mzee wetu. Ndugu zangu, tuyakamate maneno hayo, na vijana, mzee Shekhe ametoa usia, kwa hiyo tutumie usia huo vizuri, kwamba tumheshimu shekhe pamoja na familia yake. Mtume wetu Muhammad atuambia, ashaddu nnasi hasratan yauma alqiyama rajulun amkanahu talabu lilmi falam yablughu, atakayewazidi watu kwa adhabu na kwa hasara siku ya Kiyama ni mtu ambaye katika uhai wake aliwahi kupata fursa ya kusoma, alipata nafasi ambayo angeweza kutafuta elimu. Tunasema falam yablughu, alafu asitafute elimu hiyo, akafa hajui sura Al-Fatiha. Huyu atakuwa na adhabu kuliko washirikina, huyu atakuwa na adhabu kuliko wenye kuzini, huyu atakuwa na adhabu kuliko waizi. Kwa nini? Kwa sababu alipata fursa ya kuweza kuitafuta elimu alafu asitafute elimu. Kwa ndugu zangu, shika alaikum, tutumie fursa hii katika kutafuta elimu. Kwa majina hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum. Na vijana mumpongeze shekhe hapo, tuweze kurudia kidogo ili tuweze kuondoka vizuri.